Robert Masawe ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Salasala. Hii risala naisoma hapa.
Makofi hapo hapo hapo, unaweka pause kidogo, wajue ndio mwenye kituo chake. Unajua ukienda haraka Wagoba atachukua point. We sema tu mwenyekiti wa serikali ya mtaa Salasala, alafu unamwangalia mgeni rasmi anakuona ni yeye, alafu unarudi kwenye kamera unaambia tunaendelea sasa na risala.
Aya. Aha. Sawa. Aya. Aya. Risala kutoka kamati ya ujenzi kituo cha polisi Salasala. Mchakato wa ujenzi wa kituo cha polisi Salasala kilichopo viwanja vya Radio Tanzania RTD kata ya Wazo ulianza mwaka 2004 ambapo wakazi wa eneo hilo waliona umuhimu wa kuwa na kituo kutokana na umbali uliokuwepo wa kutoka Salasala mpaka Madale pale tatizo linapotokea. Viongozi wa serikali ya mtaa kwa wakati huo, ikiwa ni kata ya Kunduchi, waliandika barua ya kuomba ya maombi kwenda kwa mkurugenzi wa taasisi ya utangazaji Radio Tanzania, barua yenye kumbukumbu namba KUN/Salasala/302 ya tarehe 12 mwezi wa 9 2005 kuomba eneo katika viwanja vya Radio Tanzania vilivyopo Salasala ili kuweza kujenga kituo hicho. Maombi yao yalikubaliwa kwa barua RT/E 120/106/258 ya tarehe 10 mwezi wa 11 2005 na kupewa eneo lenye ukubwa wa hekari moja ambalo linaweza kujenga kituo cha polisi na nyumba tano za kuishi askari watakaofanya kazi katika kituo hicho. Kituo hiki kilianza kujengwa mwaka 2005 baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Salasala ndugu Abdalla Mshamu Mpondela kuunda kamati ya wananchi na kuwahamasisha kuchangia fedha kupitia akaunti iliyofunguliwa serikali za mitaa. Waliomba ramani kutoka kwa afande RPC aliyekuwepo wakati huo wa mwaka 2005 ambayo imeambatanishwa kwenye taarifa hii. Hati ya kiwanja hiki bado haijapatikana. Wananchi waliendelea na ujenzi mpaka kwenye hatua ya lenta. Baadaye waliomba kukabidhi kituo hicho ili serikali ikimalizie. Hii ilitokana na kauli ya aliyekuwa naibu waziri wa mambo ya ndani wa zamani ndugu Mohamed Abudi. Mohamed Abudi ambaye aliwaahidi wananchi hao kwamba kikifikia hatua ya linta serikali itawasaidia. Baadaye wananchi hao walipoona kimya waliendeleza michango wakaezeka kituo. Kituo hicho hakikuwa na mwendelezo wa kujengwa tena, ndipo mpaka ilipofika mwaka 2020 mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Salasala ndugu Robert Masawe aliamua kukiendeleza kwa kuwashirikisha jeshi la polisi. Walianza mchakato wa kuwashirikisha wadau wakishirikiana na viongozi wa polisi wilaya ya Mabwepande. Walifanya mikutano eneo la Salasala kwa kuhamasisha wananchi kuchangia wakiwa na inchaji wa kituo cha Salasala INSPECTOR Cecilia. Walifanikiwa kupata wadau mbalimbali ambao wengi wao walifika kituoni kuona changamoto na kila mmoja kwa wakati wake. Mpaka sasa kituo hiki kimekamilika kwa 100%. Kipo tayari kwa kukabidhiwa. Thamani yake inakadiriwa kuwa milioni 90. Tutashukuru leo kikabidhiwa. Aidha, kituo hiki kimejengwa kwa michango ya wadau mbalimbali ambao wanatambulika. Changamoto. Tunashukuru kituo kimekamilika. Tunaomba idadi ya askari iongezeke ambapo tutakuwa tunashirikiana nao doria mbalimbali. Jamhuri ya Muungano Tanzania.
Kazi iendelee.
Asante sana.